Ushahidi wa uongo. Jambo hili la ushahidi wa uongo limekithiri sana katika jamii yetu, lakini kwa bahati mbaya jamii yetu ya Kiislamu inalichukulia kwamba ni jambo hafifu, ni jambo jepesi, wakati ni jambo zito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna aina nyingi sana za ushahidi wa uongo. Kuandika ripoti ya uongo ni ushahidi wa uongo. Kutoa risiti hewa, ushahidi wa uongo. Kumpa mtu tazkia, recommendation, anataka kupata kazi sehemu au amekwenda sehemu kuposa, unaulizwa shekhe, sema mashallah, huyu kijana mcha Mungu, mcha Mungu sana, swala tano mpaka alfajiri tuko naye msikitini, haswali, hafanyi kitu chochote ili tu apate kumuoa binti wa watu. Unakwenda kuzungumza ushahidi wa uongo kama hujui nyamaza. Tunayachukulia mambo haya mepesi kabisa, lakini wallahi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mambo mazito. Shahada za kughushi, mawakili, unampa pesa na kwambia niambie kesi yako yote, usinifiche. Umedhulumu, hujadhulumu? Eh bwana, nimedhulumu, lakini nataka sasa hivi iwe ya kwangu. Hamna wasiwasi, nipe kiasi fulani cha fedha alafu niachie kazi mimi. Anakwenda mahakamani anasema hii ni kazi yangu mimi kumtetea mteja wangu. Pale ni ushahidi wa uongo mtupu unaoendelea, na ni dhambi zote na hela yote anayoipata pale ni haramu, na itakuja kuchomwa siku ya Kiyama chochote ambacho kimezalishwa na hela ile. Kwa hiyo ushahidi wa uongo, ndugu zangu, umeenea katika sekta nzima za maisha yetu ambayo tunaishi. Leo tuna magrupu ya WhatsApp, ndani kuna mamia ya watu. Unapata taarifa, una uhakika nayo, inamhusu mtu fulani, na wewe eneo una share kwenye magrupu mengine, umetoa ushahidi wa uongo. Usema ilipita tu kwangu, sasa nikaona ngoja na mimi ni share. Nani alikwambia ushare? Kwa nini usidelete? Kwa dunia tulionayo, kupata dhambi ni rahisi sana na kupata thawabu vile vile ni wepesi. Kwa katika masuala ya ushahidi wa uongo, hususan katika simu zetu za mkononi, wallahi ni dhima kubwa. Watu wanashare vitu vya ajabu ambavyo hawana uhakika navyo, bila kuelewa kwamba siku ya Kiyama hatoachwa mtu isipokuwa atalipwa haki yake, hata kama alifanya kitu kidogo. Wala taktumu shahada waman yaktumha fa innahu athimun qalb, wala mtu asifiche ushahidi. Aina za ushahidi wa uongo ni kunyamaza. So tusema hata nikinyamaza nini nimetoa ushahidi wa uongo? Wewe umetoa ushahidi wa uongo. Wewe umekaa na watu wanamzungumza mtu fulani, unamfahamu tabia zake, unaelewa uadilifu wake, wanamchafua, wanamtukana, sasa hainihusu, hainihusu. Umekaa kimya, lakini ukinyamaza ina maana umeridhika na yale yanayozungumzwa pale. Watu tunaogopana kwenye kampuni, watu wanamhujumu tajiri, wewe unaelewa, unaona wanaiba kama ni mafuta, wanaiba bidhaa. Wewe ukisema nikimwambia tajiri nitakuwa mtu wa fitna, bana mimi acha niendelee na shughuli zangu. Ni lazima ima uwanasihi wale wanaofanya matendo yale, au ufikishe katika mtu anayehusika kwamba kuna kitu kinafanyika sio sahihi. Na tauba ya ushahidi wa uongo, kwanza tunatubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama kuna mtu ulimchafua, unatakiwa sasa umtengeneze. Kama kuna mtu alifungwa magereza kwa sababu yako, unatakiwa uende kwa mwendesha mashtaka na ukasema nilitoa ushahidi wa uongo kwa sababu 1 2 3, ili Allah akusamehe. Lakini usiseme tunasema astaghfirullah astaghfirullah, mwenzako anasota magereza, sema Mungu atakusamehe.
Mahasini TV, pata kujua wema wa Uislamu.